Kukaribisha tena mdau wangu kwenye siku nyingine tena ambayo tunakwenda kuangazia uchambuzi wa episode yetu pendwa au movie yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kitana kutoka kwa Pasari Movie. Na kabla tujaendelea, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Tumia sekunde zako mbili tu kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Angalia hapo chini ya video kuna neno limeandikwa subscribe. Ukibonyeza hapo kuweka maoni yako, unaifuatilia Kitana ukiwa wapi, utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mtu wa kwanza ya kupata taarifa za video zetu mpya punde tutakapokuwa tuna post video mpya hapa kwenye chaneli yetu. Hii ni Simulizi Plus, channel pekee ambaye utakuwa unapata uchambuzi wa episode, baadhi ya scene ambazo zitakuwa zimejiri kwenye episode husika. Nitoe angalizo kwa wewe ambaye unaitazama hii video. Na video hii ni maalum kwa ajili ya review tu. Ukitaka kuiangalia original movie, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Pasari Movie. Search Kitana, utaweza kuiangalia episode ya 43, inapatikana pale kwenye channel ya Pasari Movie. Hii ni Simulizi Plus. Basi tuendelee na uchambuzi wetu wa leo. Basi tunaona kwamba kwa upande wa himaya ya Mantare, yani kuna ukinzani mkubwa sana. Yani himaya ya Mantare kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ni himaya ambayo haijawa comfortable, yani ni himaya ambayo bado kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Yani ni himaya ambayo imekuwa na mambo mengi sana, yani inatawaliwa ama inasumbuliwa na vitu vingi sana. Sasa nitakujuza baadhi ya vitu ambavyo vinaisumbua himaya ya Mantare kwa sasa na namna gani wataweza kuvisolve hivyo vitu. Lakini kabla tujaendelea, hakikisha kuwa umesubscribe kabisa hapo chini ya video ili uwe mtu wa kwanza, ili siku nyingine nikiwa na post video nyingine ama video mpya uwe mtu wa kwanza kupokea taarifa za video mpya kila nitakapokuwa na post video mpya hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Sasa tunaona kwa upande wa Ngalewa tayari kishapata ushawishi kutoka kwa baadhi ya watu kutoka kwenye himaya kwamba akubali yani masharti ambayo anapewa, ili mwisho wa siku yeye utawala ukija kuchukuliwa, yani utawala ukija kuwa mikononi mwa bibie, yani yule bibie ambaye alikuwa akimwambia kwamba akubali, yani kuwa yani atapewa, yani anaahidiwa kwamba atapewa utawala utakuwa wake, yani utawala utakuwa wake, ni kwamba atakuwa ni mshauri mkuu wa chifu wa himaya ambayo inakwenda kujengwa. Sasa hichi ni kitu ambacho tulikuwa tukiona ama tumekiona kwa upande wa Ngalewa akiwa anaambiwa hichi kitu, lakini sina uhakika sana kwamba kwa upande wa Ngalewa anaweza akashawishika kwa chochote. Yani Ngalewa hawezi kushawishika kwa chochote. Yani kitu ambacho kinaendelea, yani kinaonyesha zaidi kwamba Ngalewa hawezi akaisaliti himaya yake hata kidogo. Watafanya wafanyavyo, watamshawishi wamshawishi hivyo, lakini Ngalewa na imani kabisa kwamba hatofuata maamuzi ya kuweza kuisaliti himaya yake, japokuwa kuna vitu ambavyo hata kwa upande wake bado havijakaa sawa. Yani himaya ya Mantare ni himaya ambayo bado mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo haviendi sawa. Yani naweza nikasema kwamba haviendi sawa. Sasa tunaona kwa upande wa chifu na yeye anaanza kushawishiwa na vijakazi wake ama na vibaraka wake kwamba kwenye himaya ya Mantare sasa hivi kuna mambo ambayo hayaendi sawa, na kuyaweka haya mambo inabidi uweze kumdhibiti Binyanza. Sasa chifu yeye anaamini kwamba mzimu wa Kopako ndo unasababisha haya yote. Yani anasema kwamba inabidi audhibiti kwanza mzimu wa Kopako ndo aanze kudhibiti mambo mengine, lakini anaambiwa kwamba Binyanza ndo mtu ambaye anakwamisha mambo yako. Yani inatakiwa chifu amdhibiti Binyanza kwa sasa, yani amdhibiti Binyanza ndo adhibiti mzimu wa Kopako. Japokuwa chifu yeye imani yake iko kwamba mzimu wa Kopako ndo unao Weka mambo yanakuwa sio mazuri kwenye utawala ama kwenye sehemu ya Kopako. Sasa tunaona kwamba himaya ya Mantare ina watu wengi sana, na kila mtu tunaona anazo mipango zake ama ana mipango yake ya yeye kuweza kumpindua chifu. Sasa kitu ambacho nitakiwa kuweka akilini ni kwamba kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kumpindua chifu. Lengo sijui naweza nikasema kwamba ni uchu wa madaraka ama chifu kuna tatizo gani ambalo linaendelea mpaka watu watake kumpindua kiasi hicho. Yaani watu wanayo mipango ama agenda za siri siri ambazo wanazitengeneza lengo waweze kumpindua chifu. Lakini kitu ambacho nakiamini, chifu hawezi akapinduliwa kirahisi rahisi. Japokuwa ana shida, yani japokuwa ana changamoto zake za hapa na pale, lakini ni kitu ambacho naona kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akampindua chifu kirahisi rahisi. Labda mtu pekee ambaye anaweza ama anaweza akaamua na akampindua chifu, mimi naona ni Ngalewa pamoja na Binyanza. Hawa watu wakiungana ni hatari sana, wanao uwezo wa kuimiliki himaya ya Mantare wao wakaiweka mikononi mwao. Basi tukiachana na hapo, ni upande wa pili kwa Kitana. Na Kitana na yeye anao uwezo mkubwa sana ama anazo nguvu kubwa sana za kuweza kuipindua himaya ya Mantare. Lakini ni watu ambao wanasimama kwa lengo la kuisaidia himaya ya Mantare. Yaani wanasaidia, wanaweza kuwadhibiti watu ambao wanakuja na mambo ambayo yanakuwa sio sahihi kuweza kuwazuru watu, wao wanakuwa ni watu ambao wanasaidiwa. Lakini yote kwa yote, huu ulikuwa ni uchambuzi wa episode ya 43. Kikupo na pointi 50, hakikisha una subscribe hapa ili unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za video zetu punde episode mpya itakapokuwa inatoka. Tutakuwa tunaposti hapa episode nyingi nyingi ambazo zinafanya vizuri kwa sasa. Hii ni Simulizi Plus, hakikisha una subscribe, yani usitoke kabla hauja subscribe. Tukiwa umetisha kinoma noma muda wangu, na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za video zetu punde tutakapokuwa tuna post video mpya hapa kwenye channel yetu. Niwatakie muwe na siku njema, tukutane kwenye video nyingine tena inayofuatia. Bye bye. Thank you for watching this video. Asanteni sana.